Liza Chuga, nikwambie, mimi nimekupenda na nimekufuata, nimekwambia hisia zangu.
Usilazimishe kwenda kulala na mimi mama, mimi sikuhitaji, ndanda hamna.
Kwa hiyo kama unipendi basi wewe nenda, mimi sikulazimishi. Afu tuone atakayekuja kukupenda wewe ni nani. Ila nimeshakwambia kwamba Shu hakupendi, elewa hilo.
Basi wewe lete ufunguo wangu, wewe ni aje? Alafu sikia nikwambie, mazoea.
Nashukuru Mungu nimepona. Nimeona tena dunia. Nimeona tena walimwengu. Lakini kinachonisikitisha, nimepona katikati ya matatizo. Nimepona katikati ya uwanja wa vita. Je, nifanye nini ili niweze kusolve hii vita yangu inayonikabili? Je, nyuma ya shangazi kuna nani na nani? Je, nikamtafute mke wangu au niendelee kutafuta wabaya wangu? Nifanye nini? Mbona dunia imenielemea? Kwani mimi kosa langu ni nini katika uso wa dunia? Ina maana mpaka mzazi wangu ananichukia? Ina maana mpaka mzazi wangu ananiona mimi mbaya? Sasa kama mzazi ananiona mbaya, ambao sio wazazi wananichukuliaje? Je, nikamtafute mke wangu au niache niendelee kuwatafuta wabaya wangu? Hapana. Ngoja kwanza niamke. Naamini nitapata kufikiria yaliyo mema.
Hatimaye leo nimeona napolala bosi. Vipi kuhusu ile kauli ya mama? Vipi kuhusu ile kauli ya mama kwamba ataniozesha kwa mwanaye? Ipo pale pale au kashaisahau? Na je, nikimkumbusha atanielewa vipi? Atanifukuza au ataniozesha? Natamani kulalia hiki kitanda hata siku moja. Na kama akinifukuza, ipi hatima ya maisha yangu? Na kama akiniozesha, je, bosi ashai kunipenda kama ninavyompenda? Mchokozi hayupo, Husna hayupo. Hii ndio ilikuwa nafasi ya kuolewa mimi na bosi. Sasa nifanyeje? Pointi ya bosi anadai mimi ni mdogo. Ni kweli mimi ni mdogo tena sana, lakini ninampenda. Vile vile nimejifunza kuhusu ndoa kutokana na makosa ya wake zake. Kutokana na makosa ya wake zake ni elimu tosha. Siwezi kumkosea kama walivyomkosea wao. Ngoja basi nilalie mto nione kama nitaweza kupunguza hisia zake.
Kweli. Hivi kwani unajitambua Dola? Kwa kitanda chako hakipo mpaka unakuja kulala kwenye kitanda cha kakangu. Afu wewe hizo tabia zako umeanza lini? Umeanza lini tabia zako?
Samahani dada, nilikuja kutandika, bahati mbaya nikapitiwa na usingizi.
Toka lini unakuja kutandika kitanda cha kakangu? Wewe usinigeuze mimi mdoli, sawa?
Bibi ndio aliniambia nije kutandika kitanda.
Dola, siku zote natandika kitanda mimi mwenyewe. Nashuka hii hapa, hii, sijui unanielewa? Ndio nilikuwa nimekuja kutandika.
Samahani dada, najua nimekosea. Asingekuwa bibi kuniambia nije huku, nisingekuja.
Bibi toka lini nakwambia uje utandike kitanda cha kakaangu, wakati mimi kila siku ndo nafanyaga usafi humu natandika. Alafu leo hii unajipendekeza eti unatandika kitanda cha kakaangu. Kweli Dola? Ndiyo, hata kama sikuwepo. Ndio maana nilivyofika tu salama ya kwanza nikachukua shuka langu safi ili kuja kumtandikia. Lakini kisokolo kunyo wewe nimekuta umelala kitandani. Aya, ulivyotandika ndo ulale na kulala.
Mimi nilipitiwa na usingizi, sijisikii vizuri.
Eti ulipitiwa na usingizi. Alafu wewe huna haya wewe. Huna haya, ulipitiwa na usingizi kwako hamna kitanda au kumejaa mikunguni.
Naomba unisamehe.
Hiyo bale yako inaona inakusumbua, inakupelekesha vibaya, tena vibaya kweli. Sasa utakachokutana nacho utakiona. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Leo nilikwambia uamke ufanye mambo yako yote umalize ili ujiandae nikutoe out. Out hii unatokea kwenye kitanda cha kakaangu kweli Dola? Unajielewa kabisa Dola? Au mimi nimefanya kosa kukwambia tutoke? Eh?
Naomba unisamehe.
Naomba unisamee. Kwani msamaha wako una kazi gani? Au una muhimu gani? Dola, mbona ubadiliki Dola? Badilika, wewe ni mwanamke Dola, badilika mama. He, mwanamke wewe una, yani wewe una sijui ni nini, yani sijui kisokolo kunyo, sijui yani sijui nikuiteje kwanza. Hueleweki mwanamke wewe, wewe bado mtoto mbichi lakini unataka ujijaribie sifa. Haya kaka ndo mwenyewe anakukuta hivi, utamwambiaje? Utamwambiaje bosi wako? Hivi kaka, yani umekaa huku nje umetulia tu, hujui kinachoendelea huko ndani. Huko ndani unajua kinachoendelea kweli kakangu? Au ndo hivyo unakaa tu nakaa imradi tu nakaa?
Kiwaifi, ina maana hiyo ndo salamu ya kumsalimia kaka yako. Unashinda kuwa na nidhamu na kuwa na heshima na kaka yako. Hiyo ndo salamu ya kunisalimia mimi?
Salamu ina maana gani kwa mambo yanayoendelea humu ndani kaka? Hivi Dola ni wakwenda kulala kitandani kwako kweli Dola?
Dola kafanya nini?
Kwa unisikii, kuona huoni, ina maana hata kusikia usikii.
Unamaanisha nini?
Nimemkuta Dola kitandani kwako. Mimi naenda kutandika namkuta Dola amerelax tu amelala. Kaka badilika. Hivi wewe unakuwaje lakini? Hujionii hata huruma. Leo hii ungekuwa unaona kama watu wengine, vizuri vyote vya duniani unaishia tu kuvisikia, kuviona. Kwa nini mmemruhusu Dola aende chumbani kwako? Kwani siku zote Dola ndo anasafishaga chumbani kwako? Kila siku hili, mara hivi, mara hivi. Kaka mimi nimechoka. Dola huyo huyo uliungua akawa na kucheka, lakini leo hii analala kitandani kwako. Hivi nyie mtafanyaje mambo yote haya yakae sawa?
Unanitagi kwamba mimi natembea na Dola, si ndio maana yake?
Usingekuwa unatoka na Dola, asingeweza kulala kitandani kwako kakaangu. Huo ujasiri asingeupata. Acha uhuni, uache na umalaya, mpaka waje wakuwe ndo ukome eti. Kila siku wanawake, hawa wanawake ni madhara makubwa sana kwako.
Listen.
Naongea na wewe kaka, naomba unijibu. Kilichofanya Dola aende kusafisha chumbani kwako ni kitu gani?
Unapokuwa unaongea na mimi, jaribu kujua kabisa unaongea na kaka yako.
Badilika, mwanamke si chochote kakaangu. Atakupotezea muda, atakuharibia maisha yako yote kaka. Na ukijituliza utapata mwanamke atakaye kupenda. Mara leo Dola, mara leo Shuu. We ukoje lakini?
Uwe na mipaka, uwe na discipline, usiongee ovyo ovyo. Kama unaongea na labda na hao kina Dola. Ndio Dola umemkuta kitandani kwangu kalala. Je, mimi umenikuta naye? Au umejaribu kumuuliza unafanya nini hapa? Ameshakwambia nimeenda kutandika. Je, anakosa gani kama haupo? Kile unachompimia mwenzako kwamba anastahili kula, basi na wewe hakikisha unakila au unakitumia. Je, mbona hakuna mtu anayekuuliza taarifa zako za kutoka toka mchana mchana? Wewe siku hizi una kazi? Mtu kanyamaza. Amani imepatikana, amani inapatikana. Wewe unatoka muda unaotaka wewe, unaongea wewe. Lakini hakuna anayekuuliza. Sijui umetembelea tumbo, sijui unatembelea mguu, sijui mikono, unakuja unanitukana mimi, unanidhalilisha mimi, unanifedhesha mimi. Hebu jaribu kuangalia, mimi napunga hewa. Watu wanaopita wananisikia, wananijuaje mimi? Wananifikiriaje mimi? Nisikilize mdogo wangu. Nishakwambia kutokana na maneno yako, mdomo wako, kama umenichoka kunisaidia au kunihudumia, naomba urudi kwa baba kuliko haya mambo unayoniambia mimi hapa sasa hivi. How comes? Unanitukana, unanidhalilisha. Unashindwa kujua kabisa mimi hapa nilipo nataka kufarijiwa, nataka kubembelezwa, nataka kudekezwa. Mimi kaka yako, ili nisahau ulemavu wangu wa macho. Lakini huoni haya, kazi tu kunitafutia kesi tu. Sijapenda.
Ama kweli Mungu hakunyimi vyote. Kakunyima macho ila umalaya. He. Hivi ungekuwa unaona ingekuwaje?
Kama huna cha kuzungumza, nimechoka kukusikiliza. Naomba ondoke. Naomba ondoke.
Najua we ni kaka yangu fika, lakini unapokosea lazima nikwambie mimi sipendi mambo yako ya ovyo ovyo.
Naomba ondoke.
Siku tena nikarudia kumkuta kitandani kwako, namtundika kwenye dari, kichwa chini, miguu juu.
Malaya malaya. We mbona malaya na hatukusemi? Na bwana koa koko wanakutoa watu kila siku. Asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Hauna kazi. Kazi tu ni pikipiki. Unashinda kutafuta wanaume wa maana. Unatafuta vishandu hao. Wavae boebo nusu hao. Ndio wanaume.
Dola. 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 Njoo shangazi yangu. Shangazi yangu, umeniponza.
Kivipi? Shangazi yangu nini?
Hamna. Hamna kitu.
Mbona mtoto mwenyewe?
Shangazi. Tuendelee. Shangazi, sijui umeniponza mwenzio. Sijui hapa nimuongelee Melina, sijui nimuongelee nani, lakini kilichonikuta sitaweza kukisahau.
Ni nini shangazi kimekuta?
We, Bichifu unaambia kapalala hatari. Unaambia naingia tu natoka zangu safari zangu kwenye kama unavyonijua shangazi yako.
Kali yako.
Kali yako wapi na kutafuta umbea?
Shangazi yangu umefanyaje? Kali yako.
Kama unavyonijua shangazi yako. Na umbea wangu ulionijia hapa mtaani.
Ndia gani shangazi niambie?
Subiri kwanza.
Shangazi unakuwa kama mtoto.
Ah, sio. Haya tunaendelea shangazi yangu. Wewe Bichifu na shikamoo. Salama kwema. Mama nipo tu hapa. Namsalimia mwanangu. Sijamu. Haki ya Mungu. Basi ndio hivyo shoga yangu, kama unavyojua Bichifu. Na lile mwili lake kama tembo.
Sasa shangazi yangu wewe.
Mama huyo anakula jamani, ndio maana mimi kanifukuza kwa sababu ya kula. Anapenda kula jamani, mama mchoyo huyu.
Shangazi yangu mwembamba umeshinda kulibutua teke hivi.
We, si kweli alivyonivuta. Alivyonivuta kama kibiriti.
Kwa nini shangazi usije kuomba msamaha?
Katika vitu vyote ulivyoviongea, moja tu ndo nimelielewa. Naomba niitie Angel nije kuongea naye huku nyuma kidogo mara moja.
Sasa shangazi mtaani unakula nini?
Nile nini shangazi yangu? Mtu kajisahau kakiweka kiugali chake kitoka, mimi nishakipitia. Nikizunguka gengeni nikizikuta nyanya mwenyewe kazubaa, mimi nachukua naongea tumboni.
Ulikamatwa.
Mimi tena ninajali shoga yangu na njaa imenikaba.
Kwa shangazi yangu wewe mwizi.
Fanya haraka, mimi namsubiri huku chochoroni. Kama unavyonijua shangazi yako, usichelewe. Akinikuta Bichifu hapa. Fanya haraka. Aya.
Una shida gani? Nakusikiliza.
Shangazi, shida nilizokuwa nazo mimi ni nyingi sana. Ila kilichonileta naomba munisamee. Yalopita yamepita, tugange yajayo.
Nilipokuambia hukutaka kunielewa. Leo hii amekukuta ndo unanielewa, si ndio?
Napolala pajulikani, napokula pajulikani. Jamani, dunia imenifunza mimi. Na waombeni jamani. Angel ndugu yangu, Angel mwanangu, mimi ni baba yenu. Kumbukeni mimi ni baba, nimebaki peke yangu, kakangu katangulia mbele za haki. Na waombeni munisamee, nimekosea.
Yaani shangazi, huyo mama leo haikukufukuza huyo.
Ameniwahi, maana huna msaada wote ndani ya hii nyumba.
He?